Tulia. Kundi la mawakili likiongozwa naye wakili Danstan Omari na Cliff Ombeta wamepaa hadi Mombasa na kumtembelea mhubiri maarufu Ezekiel Odero ambaye amezuiliwa katika kituo cha polisi cha halmashauri ya bandari nchini. Mawakili hao wakijaribu kumtenganisha Ezekiel na vifo vya watu 15 kwa mujibu wa polisi. Haya yanajiri huku jamii za wale waliookolewa kutoka msitu wa Shakahola wakishambulia serikali kwa kujikokota katika kuwasaka watu walio hai. Tobias Chanji na tathmini zaidi.
Ni wazi sasa kwamba mhubiri mashuhuri Ezekiel Odero atatetewa si tu na wakili Jared Magolo bali na kundi la mawakili wengine. Mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta waliongoza mawakili wengine hadi jijini Mombasa na kupinga kuhusika kwa mhubiri huyo na vifo 15 kwa mujibu wa ripoti ya polisi.
The policy of the church is that only people, if a patient is coming who is very sick for prayers and for miracles, that person will not be allowed in unless accompanied. Once these people die, the family person accompanying them, some of them are brought in buses, they have already died, they are being brought and almost a dead person and pronounced dead. The policy is that those who have died, the family members take them to the near, take that report to the nearest police station. OBs will give the number of all the 15 OBs that the police have.
We have had an opportunity to be able to talk to the pastor. And it's amazing when you know what the truth is and what is being propagated out there. You will come to realize as this matter develops that actually what they have done is they have called a pastor a dog's name and they're planning to kick him. On absolutely no basis, on absolutely no evidence.
Walisisitiza kuwa vifo hivyo vinajulikana kwa polisi. Ezekiel amezuiliwa katika kituo cha polisi cha halmashauri ya Bandari hadi siku ya Jumanne atakapojua hatma ya kesi yake, iwapo ataendelea kuzuiliwa kwa siku zingine 30 jinsi upande wa mashtaka ulivyoomba. Majasusi wa serikali wanajaribu kumuhusisha Ezekiel na vifo vya Shakahola ambavyo ametuhumiwa mhubiri tata Paul Mackenzie. Huku ya Ezekiel yakichacha Mombasa, katika kaunti ya Kilifi, jamii za wale waliookolewa zilijitokeza na kuilaumu serikali kwa kujikokota.
Umejua wakati unafukuza mwizi, mwizi huwezi fukuza yeye kwa sehemu moja. Tulienda kwa msituni hiyo tunasukuma au msehemu. Wakati tunasukuma hiyo wanaenda wanatokea saidi ile ingine. Sasa tulitaka hata hii ndege ingeanza mapema. Unaona? Maafisa walikuwa wengi sana ambayo wengine wangeanzia huko mwisho, tunaweka watu katikati, tungeokoa. Mpaka tukasikia hata lori imekuja imebeba watu. Tumelilia serikali, fuateni hiyo lori, hiyo lori imeenda wapi? Hatuko wako wachukua hatua.
Watu wanne wameokolewa leo katika shamba la Shakahola, huku mwili mmoja ukipatikana na manusura hao. Wakati huo huo, spika wa seneti na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kilifi, Amason Kingi, ameitaka idara ya polisi kutumia helikopta katika usakaji wa mili na watu katika msitu wa Shakahola.
Apart from using a drone, because a drone will tell you there's someone somewhere, but you may not be able to get there. So it was the feeling of the senators that we need to get choppers to come and comb aerial combing of this area, so that if you locate any life, then the chopper can easily land and rescue that person.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.